Mtu anakimbia maisha, hakuna anayejua maumivu ya mwenzake. Kila mtu ana kazi yake ili tu apate pesa ya kuishi. Asubuhi barabara zimejaa watu, kila mmoja anakimbilia kazi. Mwingine anauza matunda pembeni ya njia, akisema leo lazima nipate chochote. Kuna mama anabeba mizigo sokoni, jasho linatoka lakini anavumilia. Anasema watoto wanasubiri nyumbani, hata kidogo. Mjini kila mtu anakimbia maisha, hakuna anayejua maumivu ya mwenzake. Kila mtu ana kazi yake ili tu apate pesa ya kuishi. Asubuhi barabara zimejaa watu, kila mmoja anakimbilia kazi. Mwingine anauza matunda pembeni ya njia, akisema leo lazima nipate chochote. Kuna mama anabeba mizigo sokoni, jasho linatoka lakini anavumilia. Anasema watoto wanasubiri nyumbani, hata kidogo lazima nipate leo. My job, my job. Mjini kila mtu ana my job yake. Wengine wanacheka mbele ya watu, lakini moyoni wanalia kimya. My job, my job. Maisha ya mjini ni mapambano, kila mtu anapigana kivyake ili tu apate pesa ya kuishi.
Ingia tu, mlango iko wazi.
Kuna dada usiku
Ndiko Mr. Shwashwa.
Sawa tu.
Habari yako?
Sawa sana, nafurahi kukuona tena.
Sasa ungali tu mwa hii maisha?
Niambie kwanza. Naona unapendeza pendeza, maisha inaoka.
Mr. Shosho, nipenda utani sana.
Acha tu.
Sasa mie nilipenda nikusalimie tu na nikwambie kama mambo ilibadilika na haiko tena mie njo ule wa jana. Mungu alinisaidia na njia yenye alinisaidia amo ni njia rahisi sana. Sijua wewe uko unawaza nini na wewe.
Mie mawazo yangu haiko mbali. Mi nayua kila mtu iko na muda yake hapa duniani, na hii yenye uko napitia sai ni muda yako. Mi nasubiri yangu, Mungu halali.
Mwanaume apashe kuwa na ile maisha na ujue la patience c'est la longueur du temps. Mimi naiambiaka kaka Moses kila siku. Mie niliona maisha yangu haitabakilia te kuteseka, lakini ifo minasogea na nikisogea minasogeza bengine, na nikaona siwezi sogeza bengine, na wewe huko mi napenda ukuwe number one wa maisha yangu, nikupatie kazi.
Hapana, mie hapa kweniko kazi yangu minatosheka nayo kidogo kenye Mungu wangu ananipatia, niko na kikula na amani, niko najisukuma mukila kazi, ndabeba bunga, ndasukuma gari, sitakatala kazi mumule ndasaga juu niishi, na kama ningali naishi nina kula na Mungu wangu namshukuru kwa hili, na kama Mungu angali ananiacha niishi iko na sababu.
Okay, mi nakuelewa. Sasa leo sitakuongelesha ya mingi, lakini nikukwambia tu uko mwanaume na maisha yenye unatafuta jitega kujisahabu, kesho utaoa, utakuwa na responsabilité. Sa utajitahidi badilishe via na utaibadilisha re kazi. Unaona mi kama niko hapa hii kuko kazi yenye tulifanya kidogo tu rahisi sana. Eske unajua kama kubeti tu ndio inaweza nifanya maisha yangu hivi?
Ni neema yako na uzinishawishi papa, tusingiliane mu makazi. Mimi nayewa bunga yangu nasukuma bajaji kidogo, kama mimi napata inanitosheleza. Yako ishi nayo. Mimi nishakwambia mimi nachunga wakati yangu yote.
Donc unaniambia kila mtu na jobe yake.
Ndio, na ndo jobe yangu hii inanitosheleza.
Unashukuru ku jobe ya kubeba mizigo, Mr. Shwashwa. Jobe ya kubakia tu kunyumba.
Ungekuwa na roho ya huruma ungekiana hata mifra unanipatia. Me unakia nipatia kazi bila matendo.
Okay, Mr. Shwashwa, sitaongea mingi, mimi naenda. Acha nikuachie kidogo itakusaidia.
Ile kazi kwa uzuri baba, lala na mimi niingie baba. Nitie na mimi.
Kila mtu duniani ana jobi yake, wengine wanalia, wengine wanacheka, lakini maisha yanazunguka.
Na ushakula?
Depo asubuhi kinywa kwanuka. Iko azianusa, sianusa.
Hawayanusa.
Hata kitu baba.
Mbona niko nasikia harufu ya mikate?
Ah, boulangerie yako hapa pembeni. Nilikuwa fizo unitete zamangu.
Franchement, unanifurahisha sana wewe.
Ala ya udugu wangu.
Sawa. Utamaliza kufanya na zile makopo.
Nashukuru sana baba.
Lakini ukiona abichange, fika kwangu tutaongea.
Abichange nafika.
Tafutia kazi.
Nashukuru baba.
Merci beaucoup.
Okay, kwa heri eh.
Dunia haikuacha nafasi mjini, kila mtu anakimbia na maisha.
Bofu. Masiku ni hai sasa.
Masiku siko bien.
Majikuteze siko penzo onekana.
Alakoteza watu ndugu yangu. Basi sio hatuna makazi tena na mekia yapi bwana.
Ah. Wewe unaweza kosa kazi ukisema kujua.
Basi malgré ndezipata me Mungu ayapenda nipate, ndio maana niko kwanza hapa mimi.
Bofu. Inileta hapa kwako njoi. Kuko siku tulikutana nami na we, ulinikutana nami nekala maskani. Unisikia?
Niko kusikia.
Kisha ulinipiga kinywa moya sikuielewaka. Mbo, na mimi nikasema isilo mnapata hii wakati, acha nikie tuonane. Ndio mimi nasema acha nikuye hapa nikwambie huo fumbo ulinipigaka. Unasikia?
Ndio nikasikia.
Sha ile fumbo sikujua ielewa mzuri. Njo mimi nasema nikie kwenye huku unisaidie unieleweshe hayo mzuri.
Unajua mie sio ninakuwahi tangu jitega kati maisha ya pombe bangi na wewe tu busiku saksi mchana magharibi vile yamesha nitoka kwa akili.
Kweli?
Njo vile mpaka masiri za mingi zenye ningepasha kuambia pata tena roho na akili ya kukwambia juu vraiment vile umeshapega mie siendane hata navyo.
Natapenda nikwambie, ndio mimi nilijitega vile vyote me kwa sai kwanza nishaanza pitia ndeza punguza na mashauri yako ndeze pitia mojuni pia mwashei maisha mimi napitia kwa saa hii ni magumu sana.
Bofu, mie kweli sifurahi na maisha unajitega. Shauri moja tu nikupatia vraiment, wache wache na wache juu pale kwa huko ujua hata kwako unaishi yae pale kwe huko sitasuchika bale hivi mnashinda ileweka nyinyi mnakuwa kama muko muko tu usubuhi unatoka unaenda magharibi unarejea, hujui mchana ilipita aina nani kwa bibi alishinda, unafika tu kama chakula iko nakula unalala, usubuhi wewe ule tena. Sasa vraiment acha vile huko, acha na wache.
Ha? Wewe mtu nakuongelesha sema nini? Gonga si ha? Zarau si sema nini? Nakuja kumuuliza mwanangu je.
Ah, ikala kwa mzuri.
Eh, tena hitaji so niambia so mwanangu yupo hayupo?
Ushaweka sana. Utiza maliza unatoka unaenda. Nikimpa kusemesha unashimama unaenda.
Ai, kwa unapandisha kibega usi. Unanitazamaje kwani?
Ha? Sema ni mwanangu je yupo hayupo?
Ule mko tafuta kule mkutako.
Sema nini? Je, aliondoka wapi? Si wewe ndio mke wake?
Haiko.
Hayupo. Tamai tangu nakuuliza hujanijibu, saa hizi unayokuja kunijibu.
Megafoni ndio nikukamatia juu nikwambie kama haiko nikulalamikia masikio.
Ha? Unajibu je, sema hayupo. Sema nini? Kwa sababu wewe mke wa Je, ndio maana ningekuwa na kukatia vibaya hapa hivi kudadeki. Kwanza unitishi.
Shimama
Ushangazi wewe.
Shimama uende, Je wako haiko.
Ai. Mbona aishi? Mama kama una desidensi, aliondoka wapi? Yupo wapi? Kwa sababu hayupo maskani, yupo wapi?
Yale kunilaga wengi.
Sema nini? Kwa sababu wewe mke wa J, ndio maana nashuka.
Acha na wache kabisa.
Sasa mimi nakuelewa.
Bofu, ningekuuliza tu swali mbili wala moja, ningependa nijibie.
Ndiyo.
Uko tayari kujibia?
Ndakujibia kabisa.
Sasa unatokaka kunyumba unachaka hivi yako muhali gani? Eske unamwachiaka makuta ya rasio?
Mimi natoka kunyumba mimi naweza mwacha makuta ya rasio. Asa narudia ndakutana kabisa lipiga. Nakula mimi nala. Suna mimi nalamuka mimi natoka mimi narudi ma 20 mere 22 vya vile.
Ulizo ya pili hofu. Nasikia kwanza unasema pale na ningependa usikie ulizo ya pili. So unatoka pale kunyumba unaenda mwele mabwangaishi yako, mimi ndaita uangaishi juu vraiment sifurahi yake hata sipendake mtu mwe mimi nakuta mwele manyanga vile me gisi uko beau-frère yangu kameme na niowe haina haja kukutupa limana limo.
Ni ya lazima.
Ningekuuliza tu hivi, so unatoka pale kunyumba, eske hawachaki vyako na hata ingine ma mouvement mbaya mbaya swate mtu fulani na ujue?
Mie bibi yangu namwacha mu hali ya mzuri. Masikia? Mimi natoka mimi nenda mimi nacha bibi yangu kabisa iko tu bien kunyumba. Na mimi narudi iko bien. Misia mona mdalili za mbaya.
Ufu.
Mie ndio ilikuwa nanileta hii.
Miko jiwaza sasa tena ndapatia fumbo tenda ifumbua ai na ya kwanza ilisha kushinda. Me siwezi kwanza kupatia juu uko musomi, ukiacha maisha yoko amo mambo difficile za mingi sana utakuwa jifumbua zinakuwa kwambie kama tuko na akili, ukiacha hivi yoko amo itakusaidia sana. Na ningependa tu kukwambia hivi, usipendake upele uko na wapenda jikune au ifikie yako, uite mwingine mtu njo mwenye akikukunia hayo ni mbaya sana.
Pone nana nipiga, mimi naona zinapitisha. Acha tu. Inaweza unaona ingine siku.
Fresh anaondoka. Lakini akikuja unasema litimba hapo.
Sina wakati.
Ha? Sema nini naondoka?
Shimama wende. Shwa mainzi kwangu.
Asante. Shamba, shangazi.
Ah, nini shida na wewe? Sasa vingine sio ingine cha kwanza ni kule juu natafuta kula kwanza, sasa tunamaliza kula taendelesha kuongea. Sasa hakuna shida basi.
Inakuwa kuzoeana. Siku mingi makuta mulipe, mizigo nataka nitesa kichwa, wewe unashindwa lipa makuta. Mimi nafika lo mle ama zangu ama zake. Baki leo naanda jua. Na kusanza kula mabugali kana na matumsoni. Jaribu. Mama abati.
Niko ya.
Okay. Mimi sikukia kwa vitu mbili hapa mama. Unaniyo peki. Tulipatanaka mwezi ilishaishi. Njo mimi nakia lipisha makuta yangu ya nyumba nitote niende. Gengine sitaki.
Tunakula chakula kumeza kula kwanza alafu tuongea baadaye.
Aha. Sawa basi. Abana mtoto lakini.
Mtoto ana.
Okay. Memuimba ni kwanza vile kwa mapana yenye nakosa au nini nabasumbua sasa mama?
Ura baba kwa na kufungoza.
Unano probleme?
Ndio natusumbua basi.
Okay.
Kila mtu ana kazi yake ili tuwapate pesa.
Mama, naweza kutengeneza kura.
Eh, pata shida.
Okay. Unaona mimi nikia kulipisha ile makuta. Na mimi naona tuviache tu tuife ya mwezi wa pili tena.
Merci sana baba, nashukuru. Nashukuru sana kabisa.
Akisema leo lazima nipate chochote. Kuna mama anabeba mizigo.
Ya kamata makuta yangu monsieur, nasema sai.
Niko sema ndakupatia kidogo me gisi ushasema vile, niko sema ndakupatia kidogo lakini gisi ushasema vile ndakupatia ingine siku basi.
Hapana mama, usihangaike. Mimi kukiangu tena basi nikilipisha makuta yake mwezi wa pili. Ya.
Merci sana maki, nashukuru sana kabisa. Merci.
Okay, ungeacha sikukula vile na kusamee.
Hayapata shida, mwandeza tu aje.
Eh. Angalia kama manani alunguze kuni mimi kwa harufu ya kulungula kwa mkono.
Hapana, ilunguza.
Mama onde angalia eh. Ndio tuzuri ya kupandisha hii.
Maisha ya mjini ni mapambano, kila mtu anapigana kivyake ili tu apate pesa ya kuishi. Kuna dada usiku anatembea barabarani, taa za mjini zinamulika machozi yake. Anajua si maisha aliyotamani.
Kata alipe mwezi wa saba. Mama utanipa mwezi wa saba. Auseme merci. Ayo, wacha.
Kwenye betting show akisubiri.
Hakuna tena kabisa.
Okay. Sasa mama, mie nitoka kunyumba hakuna kitu. Hii chakula mimi nakula pale nikosa vile nilikuwa mu mafungo. Lakini Mungu ananifungula kupitia mjakazi wake. Na ninafanya sina hiyo nakula usiku. Sasa bisi nibeba hata kunyumba basi. Unaona kama nini anitegemea ku.
Beba tu, beba. Maji hakuna hata shida damu. Hapo hivi mnashukuru sana. Beba tu kabisa.
Okay. Niangalie si bakuli nifunike funike mie.
Kwa sababu ya pesa ya dunia. Maisha ya mjini ni magumu sana, kila kona kuna hadithi ya huzuni, lakini watu wanaendelea kupigana. Kuna wengine wanakesha kwenye pombe, wanasema maisha yamewachosha. Kila glasi ni kama dawa ya maumivu, lakini maumivu hayapungui moyoni.
Popo no.
Ikakuwa.
Sina maana sina telefoni la mkeneji.
Newe chimo nomalize cheza. Karastonio. Ni courage kwa unacheza kucheza. Mbo bitakia babie mukacheza kwa bya zamani sana vile vishapita.
Mimi nilijionesha na mtu aliojionyesha.
Maisha ya mjini si rahisi, njia za pesa ni nyingi.
Mimi ndio nacheza pale vya zamani.
Mimi nacheza kwa kiresu.
Mimi nilijitingiza mimi yote mako kwa nini nilitia mimi sasa.
Utu wako.
Kitu kitu.
Mimi siwezi cheza sikuvifaa.
Bishispa.
Since my
Mbo, bemi vinanifikisha hapa sai. Kuvitu nilikuwa besoin tuongee kwa mimi na sai.
Uniambie.
Na vitu yenyewe nilikuwa besoin nikuongeleshe. Nilikuwa besoin nikutafutie kazi. Nilikuwa besoin nikutafutie kazi.
Vitu vya house kwa vile mbio mbio vile. Niambie.
Na kazi mimi nilikuwa besoin nikutafutie, faut kwanza unaniambia unaweza kazi gani?
Mzarau kazi kufa maskini. Kazi yote.
Kazi yote. Maana hata lengo nizo zishi.
Je?
Sawa. Be, mimi siwezi kupréciser kazi nakupatia, ni bitu tu inakia kushtukia kutu. Yote na njoo utakamata kwanza.
Niambie tu tunajipopara.
Siwezi kuambia kazi napausha tu ni bini mwanzo unanijua.
Ya kuchambua ya kuuzisha maneno.
Kwa mama kwa wewe sema kuchambula. Mimi siwezi kupatia kuuzisha.
Sijui Kiswahili.
Unazoea nini?
Tunajua yote ike mtoto wa mkishu.
Mtoto wa mkisho, mtoto wa kishu. Eh, okale napita pita mpona shumbo ndia msura.
Hapana.
Mais avant nipatie ile kazi faut tupese kwa kidogo. Ile siku nilikwambiaga kakaba kaingia maneno mimi nikienda tukumalizia sujet mzuri.
Ndipi?
Kwa kweli ni kwa mingi tu. Ni mpaka wewe tuweza kuna jisikia.
Napenda kule fasi ya Alex. Tena naona ile banana ya njo nini?
Piscine. Ref ng'ambo za kule njo na.
Sio pafika lakini usinizarau. Unaona kie bati nikuchukulia.
Na kuchukulia. Ni kwa tutembee fasi za vile tukuni tujiachie na sie muone sataji tupa mpc.
Na mimi ndenye
No sinyambe tu mkosina mo.
My job, kila mtu duniani ana job yake. Wengine wanalia, wengine wanacheka, lakini maisha yanazunguka tu. My job, my job, usimdharau tu kwa kazi yake. Leo yeye chini, kesho juu, maisha dunia yanabadilika.